Mtu akifanikiwa kujeruhi moyo wako, amefanikiwa kumiliki maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu ananielewa vizuri? Huko ndiko zinakotoka chemchem za uzima, sio kwingine, ni ndani ya moyo wa mwanadamu, hapana mahala pengine. Na ndipo Mungu anataka upalinde sana, ujilinde na kusikiliza sikiliza habari za kukujeruhi na kusikiliza sikiliza vitu vya kukuumiza. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Na adui akiona huko ni mtu namna hiyo, ni lazima akuletee watu namna hiyo kuhakikisha muda wote hauna furaha, ili kuziba zile chemchem za nini? Za uzima. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwanadamu yoyote ambaye moyo wake hauzalishi furaha, hautaweza kuzalisha chochote chema katika maisha yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sababu moyo wake unakuwa umefanyaje? Umefura, umejeruhika muda wote. Kwa hiyo utakuwa ni moyo wa kuhitaji kusikia nini kingine ambacho kinatokea zaidi ya hicho ambacho kimetokea, na utakuwa tayari kusikiliza yale ambayo ni ya kujeruhi tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Na ndio maana Mungu anasema linda sana moyo wako kuliko vitu vyovyote unavyovilinda, maana huko ndiko zinakotoka chemchem za nini? Uzima. Sema amina na utabarikiwa. Mungu alipomuumba moyo wa mwanadamu, ndani yake aliweka uwezo, Bwana Yesu asaidie sana, wa kubeba uzima. Kwa hiyo uzima wa mwili wako unategemea sana hali ya moyo wako. Kuna mtu ananielewa vizuri? Sema amina na utabarikiwa. Na ndio maana unaona mwanadamu anaweza kaumwa sana, mwili ukazofika, lakini moyo ukiendelea kustago, bado mwili utaendelea kuwa na nguvu. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini moyo ukizimika, na mwili wa mwanadamu unazofika na kuoza. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Uzima wa ndoa yako unategemea sana hali ya moyo wako. Bwana Yesu asaidie sana. Uzima wa familia yako unategemea sana hali ya moyo wako. Ili familia yako iwe na furaha inategemea hali ya moyo wako. Ili ndoa yako iwe na amani inategemea hali ya moyo wako. Ili kazi yako iwe na mwendelezo inategemea hali ya moyo wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Maandiko yanaposema ndipo zitakapo chemchem, maana yake anazungumzia vyanzo, chemichemi. Bwana Yesu asaidie sana. Anazungumzia nini? Vyanzo vya baraka, vyanzo vya amani, vyanzo vya furaha, vyanzo vya kufanikiwa vinatoka ndani ya moyo wa mwanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina sana na utabarikiwa. Sasa hebu jihoji majira haya, moyo wako una uzima gani? Una amani gani kuhusu familia yako? Moyo wako una amani gani kuhusu ndoa yako? Moyo wako una amani gani kuhusu kazi yako? Moyo wako una amani ipi kuhusu matokeo ya maisha yako uliyoko? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Je, kuna chemchemu za uzima au kuna vitu gani moyo wako umevibeba? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo moyo sio kitu ambacho unakifanya ni cha kawaida kawaida kwenye maisha yako. Usipende sana kusikiliza vitu ambavyo ni vya kukatisha tamaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Uelewe kabisa utafunga mifereji au vyanzo vya mafanikio, baraka na uponyaji katika maisha yako. Uponyaji wa afya yako utategemea moyo wako. Bwana Yesu atusaidie sana.